We wadaku, welcome to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa ni Senje Mdaku wa Gulf aka Mdaku wa Gulf. So wadaku, kuna kitu nataka kuongelelea yenye yani hata mimi imenishtua kama mzazi. Okay, kule Twitter kwa Marvelous Aoko, Marvelous Aoko aliandika hivi: Mzee Ojwang is not the real father of Albert. Hii hata si shida. Aya, hiyo no, hiyo Homa Bay man with his polished Kiswahili is not his real dad. He married Mama Ojwang when she had already hired him. Wanasema they held a meeting juzi usiku chaired by Wanga to all to allow Eliud Lagat resume duties today. Hata hiyo sio shida. Where my problem is inakuja hapa. Meshak Ojwang has been revealed to not be the biological father of Albert Ojwang. Wadaku, tunataka kuongelelea kitu ya Albert Ojwang ambaye tumezika last week, eh? Bado hata Albert Ojwang hajamaliza one month if I may not wrong. Wakati naona mimi mahali naona hii story ni cooked story. Wakati Albert Ojwang alipata shida, huyu mwanaume ambaye wanasema he is not the real biological father of Albert Ojwang, huyu mwanaume aling'ang'ana na Albert Ojwang. Huyu mwanaume aliruka na Albert Ojwang. Huyu mwanaume alichukua title deed akaenda nayo police station ili ya kwamba waachilie mtoto wake. If kama huyu Albert Ojwang sio mtoto wa Meshak Ojwang, kwa sababu Albert Ojwang si tunamjua kama Albert Ojwang, birth certificate yake ni Albert Ojwang, ID yake ni Albert Ojwang. Huyu mzee anajiita Meshak Ojwang. So kumaanisha Albert Ojwang aliokotwa. Mama yake Albert Ojwang na baba yake Albert Ojwang, hawa watu wamekaa miaka mingi bila kumpata huyu mtoto. Mama yake Albert Ojwang alizurura kwa waganga ndiposa akapata huyu mtoto. Huyu mtoto Albert Ojwang mama yake alikunywa dawa, dawa za kienyeji, dawa za kila aina, kila maombi walienda, ndiposa wakapata nini huyu mtoto. Hii story haimake. Let's talk about DIG Eliud Lagat. Eliud Lagat to resume, yani kuingia kazini. Eliud Lagat hawakuonesha evidence ya kwamba yeye ndio aliua Albert Ojwang. The evidence yenye inaonyesha ya DIG ni ile ya kwamba aje Albert Ojwang, huyu DIG ndiye alipeana Lagat, yani Lagat ndiye alipeana order waende wamchukue. On that duty, Lagat inasemekana hakukuwa kwa duty. Mwenye alikuwa kwa duty ni mwingine. Mwenye alikuwa kwa duty ni mwingine. Unaona? Hii story ya Albert Ojwang imekuja ikachanganya watu, ikachanganya watu, ikachanganya watu. Huyu mwanaume amesimama na Albert Ojwang. If he is biological or not biological, this man is true man. Ni true man ambaye hata akichukua mtoto wa mtu ni mwanaume ambaye anaweza kusimama na mtoto wa mtu kama amekosa. This man is real man. Wadaku, I'm telling you the truth and this is fact. Whether mtaongea ni mtoto si wake, huyu mwanaume alitoa shamba. Mahali Albert Ojwang amezikwa ni kwa boma yake. Mahali Albert Ojwang amekuwa mkubwa ni kwa yeye mwenyewe. Huyu mwanaume amesomesha Albert Ojwang akiwa mdogo.
Huko Mombasa mpaka saa hii amefika miaka 32, wanaanza kusema mtoto sio wake. So waende wafukue Albert Ojwang wampelekee babake. Nyinyi wenye mnasema Albert Ojwang sio mtoto wa huyu Meshack Ojwang, nyinyi wenye mnajua, mtu ambaye anajua ukweli kuhusu story ya Albert Ojwang ni only mama yake ndiyo anajua huyu mtoto either alikuja na yeye kwa tumbo ama alikuja na akapata huyu mtoto na Meshack. Meshack, mama yake Albert Ojwang, baba yake huyu Albert, Meshack alikuja akaoa mke wa kwanza. Huyo mke wa kwanza alikuja akaenda. Alikuja akaenda, pia yeye alikuwa na shida ya kizazi. Mtu mwenye ako na shida ya kizazi ni huyu mwanaume babake Albert Ojwang, ndiye ako na shida. Mama yake Albert Ojwang wakati aliingia pale na akaolewa, huyu mwanamke alipambana mpaka akapata huyo mtoto wao wa kipekee tu. Kama mnasema Albert Ojwang sio mtoto wa Meshack, mbona mjukuu wake baba Albert Ojwang, mjukuu wa, yani mtoto wa Ojwang afanane na huyu mzee? Huyu mzee anafanana na mjukuu wake. Ukichukua mjukuu wa huyu mzee na umuweke na huyu mzee, watasema ni real blood father and son. So wadaku, hizi story za kusema ya kwamba Meshack sio babake Albert, mwache propaganda. Huyu mwanaume hata kama alikubali zile 2 million, alijengewa nyumba, alijengewa kwa jina ya Albert. Mwanaume mgani? Mwanaume mgani in this generation? Na hawa wanaume wenye tunaona saa hii, ni mwanaume mgani mwenye anaweza kusimama na mtoto wa mwenyewe na title deed ya shamba? Mwanaume mgani? Tumeona wanaume huku nje, wanaume wanaweza kukutesea mtoto. Mama anaolewa na mtoto, mwanaume ana rape huyo mtoto, mwanaume anapiga huyo mtoto, anaua huyo mtoto. Mwanaume anaweza kuchutoa dudu yake akaoneshana huyo mtoto. Lakini babake Albert Ojwang, hata kama Ojwang sio mtoto wake biological, this man did it good job. Actually, huyu mwanaume and this man, he deserve flower. He deserve flower. Huyu mwanaume ana deserve flower. Huyu mwanaume anataka akae na mtu yani, kwa sababu ile kitu amefanya akamzika kwa nyumba yake. Huyu mwanaume ametoa mtoto wake mochari, hajamuweka kwa nyumba yake, amelala kwa nyumba yake ya Meshack. Hizi ni propaganda. Hakuna mahali Meshack amesema ati huyu mtoto sio wake. If ni wake, sio wake, it's none our business. Our business is Ojwang anataka bado justice. Eliud ameresume job. Si ati ameresume job kwa sababu ati Wanga alikuwa pale, so ndio maana ameresume job. Tararara. No! Hakuna kitu kama hiyo dadangu. Huyu mwanaume ana deserve. Hizi story ni propaganda. What I'm confused. So, you know, sometimes tuko wanaposti vitu zenye hazi make sense. Sasa hii ni nini? Eh? Meshack Ojwang has been revealed to not be the biological father of, oh! Waende wakamfukue basi, wakampeleke kwa baba yao. Sisi tunajua Meshack Ojwang ndio baba yake Albert Ojwang, period. Mwanaume mzuri sana. Amekaa na mtoto wake, amelia na huyo Ojwang, amekesha na huyo Ojwang, amelala na huyo Ojwang. Kila siku mwanaume amekuja akakonda na huyo Ojwang. Whether Ojwang ni mtoto wake, sio mtoto wake, all we know that Meshack Ojwang is the real biological father of Albert Ojwang. Hizo zenyu ni propaganda. Kama ni Ojwang amezaa zikwa, kichwa imeshapasuka, tumeshasahau stories za Ojwang, tuko kwa next chapter.
Sio ati everyday chapter this, chapter this, chapter. No, tuko kwa new chapter. Abeg. Mimi hakuna mtu anaweza kuniconvince niambie ati hata Meshak achukue, hata Meshak aamke achukue microphone aseme Ojwang hakukuwa biological mtoto wake. Kwa nini alimzika? Why? Kwa nini alikuwa na kesha? Why? Huyu mwanaume hata hakukuwa na kula one fucking good month. Mwanaume akuli, mwanaume alali vizuri, mwanaume analia, mwanaume analia mpaka kushinda mzazi. Huyu mwanaume analia kushinda mama yake mwenye amemtoa kwa tumbo miezi 9. Mama alikuwa ali whether Ojwang alitolewa, alitupwa kwa mahindi, baba akamuokota akamlea. Watoto wangapi wanatupwa? Whether Ojwang alizaliwa na mama yake akatupwa, Meshak akamchukua, it's well and good. What we know is that Ojwang ni mtoto wake Meshak, whether we like it or not. Sisi tuseme Ojwang sio mtoto, sio Ojwang sio mtoto wake Meshak. My dear, sio wewe umezaa, sio mimi nimezaa, sio wewe umezaa, sio mimi nimezaa. Whether Gladys Wanga aseme hii mara sijui DIG Eliud Lagat arudi kazini, what we need always, we need justice for Albert Ojwang, that's all. Na niliwaambia wakati watazika Ojwang chini, I'm telling you Maina, everything will be down, will be complete down. Hakuna mtu ambaye atakuwa anashughulika na stori za Ojwang. Kila mtu atakuwa amesurrender. So leave Meshak alone, wacha apambane na hali yake. Whether Albert Ojwang ni mtoto wake, sio mtoto wake, we don't care. What we care is Meshak amelala, amehangaika kwa sababu ya Ojwang, amesomesha Ojwang, amegongesha mawe juu ya Ojwang, amefanya everything juu ya Ojwang. Ojwang amekuwa mkubwa akijua huyo ni baba yake. Ojwang amekufa mpaka amezikwa kwa baba yake. My dear brother, my dear sister, who are you? Thank you.